Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew Mamba kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamondplatnumz bana kumchana makavu bwana mkubwa Alikiba. Hii ni baada ya haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii, mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba bana kuifananisha Crown Media ya bwana mkubwa Alikiba na Wasafi TV ya bwana mkubwa Diamondplatnumz na kusema kwamba Crown Media kwa moto huu ambao ilikuwa nao hivi sasa, basi Wasafi Media bana sio muda mrefu itakuja kupotezwa, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba bwana mkubwa Diamond hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye yuko busy sana na mahusiano ya mwanadada Zuchu, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye yuko busy sana na swala zima la trending. Kwa hiyo ndugu yetu Alikiba bwana amekuwa ni mtu ambaye yuko busy sana na kuipambania hii media yake ambayo ameanzisha wiki kadhaa zilizopita na kusema kwamba ni media ambayo inatakiwa kuwa worldwide, kwa maana kwamba isiwe kama media bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba ni media ya kifamilia. Kwa hiyo hii media bwana mkubwa Alikiba bwana itakuwa ni media ya watu wote na kusema kwamba haitabagua aina ya ngoma ambazo zitakazokuwa zinapigwa. Na tuliona siku kadhaa zilizopita baada ya utambulisho wa hii media bwana, tuliona bwana mkubwa Alikiba bwana alifurahishwa juu ya wafanyakazi wake kupiga ngoma ya bwana mkubwa Diamond kwenye hii Wasafi, I mean, kwenye hii ambayo tunaizungumzia Crown Media ya bwana mkubwa huyo Alikiba bwana, kitu ambacho kilimfurahisha sana bwana mkubwa Alikiba na kuwaaminisha mashabiki zake kusema kwamba kama nilivyozungumza kwamba hii media yangu ni media ya watu wote na wala sio media ya familia kama media zingine. Sasa baada ya yote kuenea kwa kijamii, baada ya mashabiki kuwashindanisha wale hawa kuonekana kwamba sasa wanatoa lile bifu kutoka kwa muziki bwana mkubwa Diamond na bwana mkubwa Alikiba, kuonekana kwamba kama vile Alikiba amefeli hivi kushindana na bwana mkubwa Diamond kwenye swala zima la muziki. Sasa ili bifu lao bwana amekuwa akilirudisha kwenye hizi media zao, kwa maana kwamba ni Crown Media bwana mkubwa Alikiba na Wasafi Media bwana mkubwa Diamondplatnumz. Sasa bwana mkubwa Baba Levo bwana amewachana makavu Alikiba pamoja na mashabiki zake ambao wanashindanisha hii media bwana mkubwa Diamond pamoja na media bwana mkubwa Alikiba, kusema kwamba itakuja kuwa kubwa kuizidi media bwana mkubwa Diamond. Ndugu yetu Baba Levo sasa anatusanua kusema kwamba kwanza nawashangaa sana watu ambao wanashindanisha hii media bwana mkubwa Diamond na media bwana mkubwa Alikiba. Ni vitu viwili tofauti, kwa maana kwamba media Diamondplatnumz ni media yake, yeye ndio mmiliki sahihi wa hiyo media, lakini media hii Crown Media bwana mkubwa Alikiba hatujui kama ni media ya kwake au ni media ya Salim Kikeke au ya Aidan Seif, kwa sababu kumekuwa na vuta ni kuvuta kwa kijamii kuonekana kwamba hii media mara ya Aidan Seif, mara media ya bwana mkubwa Salim Kikeke, mara media anayemiliki Kusaga. Basi kumekuwa na sintofahamu juu la sasa, ili aweze kushindana na Diamond, kwanza inatakiwa tumjue mmiliki halali ya hii Crown Media kwamba ni yeye mwenyewe Alikiba au ni hawa ambao nimewataja hapo. Hilo ni namba moja. Lakini la pili, Diamondplatnumz na bwana mkubwa Alikiba ni ngumu sana kushindana, kwa maana kwamba kama Alikiba amemshinda Diamond kushindana naye kwenye muziki, ni ngumu sana kushindana naye kwenye uwekezaji, kwa maana kwamba Diamond ana pesa nyingi sana kumzidi Alikiba. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu mwenye pesa kushindana na mtu ambaye hana pesa. Hiyo ni la pili. Kwa hiyo hawa mashabiki ambao wanataka kushindanisha Diamondplatnumz na bwana mkubwa Alikiba kupitia hii Crown Media ya Alikiba pamoja na Wasafi TV, I mean Wasafi Media bwana mkubwa Diamondplatnumz, wasahau hicho kitu, kwa maana kwamba hii Wasafi Media bwana mkubwa Diamond itaendelea kuwa kubwa siku zote, na ndio maana tunasema Africa is watching, kwa maana kwamba ni media ambayo inatazama Afrika nzima. Lakini hiki kimedia ambacho kimeanzishwa hivi sasa katika zima la mitandao tu ya kijamii, kwa maana kwamba ni ngumu sana kuweza kuleta competition kwenye hii media ya bwana mkubwa Diamond. Hilo ni kitu ambalo naomba muelewe. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Alikiba hana umiliki wowote kwenye hiyo Crown Media, kwa maana kwamba hiyo Crown Media ina wamiliki halali, kwa maana kwamba ni Aidan Seif pamoja na ndugu yetu Salim Kikeke, lakini vile vile bwana mkubwa Kusaga kutoka Clouds, kwa maana kwamba mmiliki wa Clouds naye pia ana hisa hapo kwa bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo Alikiba amekuwa kama vile kimvuli tu, lakini ukweli ni kwamba hiyo media sio ya kwake bwana mkubwa huyo. Kwa hiyo ni ngumu sana kutengeneza mazingira ya kushindanisha media ya bosi na media ya mtu ambaye anategemea mabosi ili iweze kuendesha hiyo media. Naomba muache mara moja hicho kitu ambacho mmetengeneza kushindanisha hivyo vitu, ni vitu viwili tofauti kabisa. Diamond ataendelea kuwa Diamond na Alikiba ataendelea kuwa Alikiba siku zote, na huwezi kumshindanisha Diamond na Alikiba kwa namna yoyote ile. Kwenye swala zima la muziki Alikiba ameachwa mbali na Diamond, lakini vile kwenye swala zima la masuala ya hizi media, kwa maana kwamba Wasafi Media pamoja na hiyo Wasafi, I mean Crown Media, ni ngumu sana kwenda kuzifananisha, kwa maana kwamba Wasafi Media ni media kubwa sana ambayo inatambulika East Africa kwa ujumla na Afrika nzima, watu wengi wanaifahamu. Ukizungumzia Wasafi Media unaizungumzia ni moja.
Ya kituo cha habari kikubwa sana hapa nchini Tanzania. Lakini hii Crown Media labda izungumzie huko mitandaoni, ni media mtandaoni, lakini bado haijaanza kupata hilo jina. Kwa hiyo naomba muache kuishindanisha Crown Media pamoja na Wasafi Media bwana mkubwa Diamond. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Baba Levo kwa upana zaidi kumchana bwana mkubwa Alikiba na hawa mashabiki ambao wanaamini kwamba hii Crown Media bwana mkubwa Alikiba itafika mbali, na kuambia kwamba kwanza watoe ule msemo kusema kwamba hii Crown Media ni bwana mkubwa Alikiba, wafahamu ya kwamba hii media ina wamiliki wengi, kwa maana kwamba mara Aidan Sefu, mara Salim Kikeke, mara bwana mkubwa Kusaga. Kwa hiyo hafahamiki mmiliki halali wa hii Crown Media. Lakini ukija kwa Diamond, mmiliki wa hii Crown, I mean Wasafi Media ni bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba yeye ndo anamiliki kwa hisa kubwa sana hapo Wasafi Media kuliko mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo kwa hii itoshe tu kusema kwamba Diamond ni mmiliki wa Wasafi Media, lakini hiyo Crown Media hatujui mmiliki ni nani. Hiyo ni kauli ambayo pia ameendelea kusisitiza bwana mkubwa Baba Levo kuwataka wa mashabiki waache kabisa mchezo wa kushindanisha Wasafi Media ya bwana mkubwa Diamond na hii Crown Media bwana mkubwa Alikiba ambayo sio yake bana, kitu ambacho kina trend na kumeka mijadala mingi sana baada ya kuzungumza hayo. Lakini baada ya kuzungumza hayo bana, mashabiki wameanza kumrushia maneno bwana mkubwa Baba Levo kusema kwamba amekuwa akitumika na Diamond ili kumchafua ndugu yetu Alikiba, kwa sababu hivi sasa Diamond yuko busy na mahusiano na Zuchu kutokana na maneno ambayo yanaendelea sasa kutoka jamii kwamba Zuchu ameachana na Diamond. Kwa hiyo amekuwa akimtumia Baba Levo ili aweze kutupa maneno kwa bwana mkubwa Alikiba ili media yake isizidi kuwa kubwa kuifikia hii Crown Media bwana, I mean Wasafi Media bwana mkubwa Diamond. Na mashabiki wamesema kwamba iwe isiwe lazima hii media itakuwa kubwa kumzidi Diamond, kwa maana kwamba Alikiba ameweza kuwekeza kwa upana zaidi, na ndio maana hata watangazaji ambao amewatambulisha ni watangazaji wenye weledi kuliko hii media bwana mkubwa Diamond. Watangazaji ambao amekuwa akiwatambulisha ni watangazaji ambao amekuwa akijuana nao kimajina. Sasa Baba Levo ana wadhifa gani wa utangazaji? Ana vyeti gani vya utangazaji? Amekuwa tu ni mtu ambaye amebeba bebwa tu kuwekwa hapo anatangaza, basi kanajiona kwamba yeye mwenyewe ni mkubwa kwenye hiyo Wasafi Media. Na ifahamike kwamba Diamond endapo kama atapotea, basi wafahamu ya kwamba hii Wasafi Media haitaweza kusikika tena. Haya maneno amezungumza baadhi ya mashabiki bwana mkubwa Alikiba kumtaka bwana mkubwa Baba Levo aache maneno yake kutoka kijamii na kumtaka bwana mkubwa Diamond aache kumtumia bwana mkubwa Baba Levo ili kuichafua hii Crown Media bwana mkubwa Alikiba bwana, kitu ambacho kina trend na kumake mijadala mingi sana kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Lakini bwana mkubwa Alikiba bana bado yuko busy katika zima la kutambulisha baadhi ya watangazaji. Tuliona siku ya juzi alimtambulisha Salim Kikeke, lakini tukaona alimtambulisha Dula Planet na watangazaji wengine wengi sana wenye utondoti wa kutangaza, kwa maana kwamba wenye vyeti na vile vile wanatambulika kwamba ni watangazaji bora na ni watangazaji nguli wa muda mrefu. Kwa hiyo ndugu yetu Alikiba kweli ametengeneza mapinduzi ya kuja kufanya makubwa kupitia hii media yake inayojulikana kwa jina la Crown Media bwana, kitu ambacho kina trend na kumake mijadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii. Unaweza kwamba hiki ambacho mashabiki wamekizungumza kusema kwamba Baba Levo amekuwa akitumika na bwana mkubwa Diamond kuichafua hii Crown Media ya bwana mkubwa Alikiba, nahisi kwamba ni kweli bwana mkubwa Diamond bwana matawini kuichafua hii Crown Media ya bwana mkubwa Alikiba kupitia bwana mkubwa Baba Levo. Drop ya comment hapo chini, tutakutana video ya home njoo tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kila mara tunatenda Baba Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza na kwa subscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend Baba Media kwa wakati bana. This is the voice of Richest Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.